Wa ukweli.
Wa ukweli.
Yaani sio ng'ombe aliyekondeana kwamba huyu hata tukimchinja hatupati maumivu. Wakaleta sadaka za ng'ombe ambao ukimtoa kundini mpaka moyo unauma, unasema nimepoteza kitu cha muhimu. Wakaweka pale, walipoweka pale wakajenga ile madhabahu ya Mungu yao, wakaanza kumwitia Mungu wao, wakaanza kuiita ile mikufu ya Baali, kwa sababu ule mkutano palikuwa na Mungu ambaye ni Mungu mwenye vyote, mwenye nguvu kuliko nguvu yao. Baali hakutokea kwa sababu Baali katika ulimwengu wa roho anamuelewa Mungu ya kwamba ni Mungu ambaye ni moto ulao, akikaribia pale atapigika vibaya. Sasa hawa watu wamekusanyika wakaanza kuita Mungu wao, hakutokea kwa sababu ile madhabahu na pale kwenye ule mkutano Mungu wa Eliya alikuwa ametamalaki.
Amen.
Ndio maana miungu yao haikuweza kujitokeza na kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunaonyeshwa Eliya zamu yake ilipofika, Eliya zamu yake ilipofika, ili kumthibitisha Mungu, ili kuithibitisha nguvu ya Mungu wa kweli, akawaambia hivi, leteni mapipa manne, halafu mumwage hapo kwenye hiyo madhabahu, isiwepo kisingizio kwamba huenda kulikuwa labda na baruti chini, kwa sababu baruti ukimwagia maji haiwezi kulipuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaleta pipa la kwanza wakapiga maji, akasema haijatosha. Lengo la haya maji ni nini? Ni ili kuthibitisha uwezo wa Mungu aliye hapa.
Amen.
Wakaleta pipa la pili wakaweka, wakaleta pipa la tatu mpaka la nne, pakawa tepetepe. Sema pakawa tepetepe.
Pakawa tepetepe.
Ukikanyaga panakuwa na tope. Maana yake kama kuna baruti haiwezi kulipuka. Moto wowote hauwezi ukawaka kwenye maji ya tope kama yale.
Amen.
Maana yake hapo sasa watu wote kwanza walimshangaa Eliya kwa akili za kibinadamu. Mazingira yamegoma kama hapa kutawaka moto. Kama sisi tumerukaruka tumefanya kila aina, moto kutokea sehemu na huyo amemwaga maji, haiwezekani.
Amen.
Eliya alipohakikisha amemwaga maji ili kuondoa kabisa ule ukawaida, kwa sababu nguvu za Mungu huwa ziko kinyume kabisa na akili za mazingira ya mwanadamu. Sasa Eliya akaitisha sadaka yake pale, akaiweka sadaka yake vizuri. Alipomaliza kuweka sadaka, akapiga magoti, akanyosha mikono juu, akafunika macho, akaingia rohoni, akasema maneno tu machache, akasema: E Bwana, leo hii na ijulikane katika Israeli, mimi ni mtumishi wako uliyeniita